Wizara ya Afya imepokea mchango wa vifaa vya upimaji ugonjwa wa Mpox na dawa za magonjwa yaliyopuuzwa yanayoathiri maeneo yenye joto jingi kutoka kwa Shirika la Afya Duniani kupitia shirika la USAID. Hafla ya kukabidhiwa vifaa hivyo iliyoongozwa na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa katika jumba la Afya imejiri wakati nchi hii ikijitahidi kudhibiti chamko la ugonjwa wa Mpox, ambapo kufikia sasa visa 13 vimethibitishwa katika kaunti 10 humu nchini.
Kwenye sherehe ya kukabidhi vifaa vya upimaji na dawa hizo za Mpox katika jumba la afya jijini Nairobi, waziri wa afya Daktari Deborah Barasa alisema kuwa vifaa hivyo vitaimarisha pakubwa uwezo wa kugundua na kushughulikia visa vya Mpox kwa haraka.
Indeed timely because it comes as our nation is grappling with an ongoing Mpox outbreak. And the introduction of these testing kits will enhance our capacity to detect and respond to Mpox cases more swiftly and effectively.
Daktari Barasa alisema kuwa wizara hiyo imepata ufanisi mkubwa katika kukabiliana na magonjwa yaliyopuuzwa yanayoathiri maeneo yenye joto jingi kupitia utekelezaji wa hatua mbalimbali za kuzuia maambukizi.
We have remarkable strides made against neglected tropical diseases, and the mass drug administration campaign play a pivotal role in our fight by targeting at-risk communities and interrupting the cycle of disease transmission.
Mwakilishi wa shirika la afya duniani humu nchini Daktari Abdurrahmane Diallo alisema kuwa magonjwa yaliyopuuzwa yanayoathiri maeneo yenye joto jingi huathiri zaidi ya watu bilioni 1 kote duniani. Diallo alitoa hakikisho kwamba shirika la afya duniani limeendelea kujitolea kuunga mkono juhudi za Kenya katika kuhakikisha kwamba magonjwa yanayoambukizwa yanayochipuza kama vile Mpox yanadhibitiwa kikamilifu.